To see the entire value chain of agriculture and agribusiness incorporating young people and old people engaged in the process of making Tanzania more wealthy and more secure. It is an honor to be able to spend U.S. dollars helping Tanzania in its efforts to become more food secure. We have such a large number of projects. In the one project alone, there are over 4,000 farmers who have been helped. With the Feed the Future project, we are going to announce later on today when I make comments that we are adding an additional 20 million US dollars that will help with food processing.
Tumefaidika sana leo na kufurahi kutembelewa na balozi wa watu wa Marekani kututembelea mahali hapa kuona wakulima wetu wanafanya nini kwenye swala zima la kutunza, kuhifadhi na kuendeleza mbegu zetu za asili, lakini pia wameona ni jinsi gani ambavyo vijana wanaweza kujikita kwenye masuala ya kilimo kwenye maeneo zaidi ya kuongeza thamani kwenye mazao, lakini pia kutengeneza mbolea za asili kwa kutumia mbinu mbalimbali ambazo ni mbinu bunifu na wakati huo huo zinawaletea kipato. Kwa sisi kama Island of Peace tunafurahi sana kuwa kati ya wafadhiliwa wa watu wa Marekani na tunaishukuru serikali ya watu wa Marekani, lakini pia tunaendelea kuomba na kueneza haya mashirikiano kwamba yaweze kuendelea ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi, hasa wakulima wadogo walioko vijijini. Tunatamani sana tupanue wigo wa kazi zetu tunazozifanya kwa sababu tumeona zina manufaa kwenye kuhifadhi mazingira, kwenye kupata kipato cha mwananchi, lakini pia na kwenye kuhakikisha kwamba ustawi wa mwananchi unaboreka na unakuwa vizuri kwa sasa na kwa baadaye.